Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Young Africans kutangazwa kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-2024, awali wakati ligi inaanza, Wilson ORUMA ni miongoni mwa wachambuzi ambao hawakuipa Young Africans utabiri ya kwamba wanaweza wakachukua ubingwa kwa mara nyingine, bali yeye aliwapa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa Wilson ORUMA anasema Djigui Diarra sio kuhusu idadi ngapi ya saves anafanya kwenye kila mechi, ni kuhusu anazuia mashuti mangapi yasifike golini kwake kabla hata hajafika. Hivi ndo namna mpya on how we should train our goalkeepers. Yale mambo ya goalkeeper kudaka kama nyani ni kizamani sana. Najua mtu mmoja atajiuliza anazuiaje mashuti kabla hata hajafika golini kwake. Twende mdogo mdogo. Djigui Diarra anajua kila kinachohitajika kwenye phase ya mchezo. Hapa naongelea general understanding yake ya mchezo. Kwa mfano, hapo anaweza kumwambia Ibrahim Bacca what, why, when and how kuhusu mchezo unavyoendelea. Djigui Diarra ana improve uwezo wa kumiliki mpira kwa Young Africans kama wapinzani wana mpira kidogo, wanashambulia kidogo pia. Djigui Diarra anaimarisha mashambulizi ya Young Africans kwa mara nyingi kupunguza eneo baina yake na kina Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na wengine ambao wanakuwa wakicheza ile backline. Note, katika hii misimu mitatu ya utawala Young Africans, msimu 2021-22 wameruhusu goli 8 peke yake. Hii ni nafasi ya kwanza. Msimu 2022-2023 wameruhusu goli 18. Hii ina nafasi mbili nyuma ya Simba Sports Club. Msimu huu wameruhusu goli 13 na bado zimebaki mechi tatu. Hii ni nafasi ya kwanza. Sometimes ni vigumu kujua thamani ya golikipa kama Djigui Diarra kwenye general play Young Africans kwa kutazama clean sheet pekee, lakini hata ukisema Djigui Diarra ni mchezaji mwenye thamani zaidi katika hii miaka mitatu ya utawala Young Africans, tunaweza tusikulaumu. Juzi Kazumali alisema ni golikipa bora katika kipindi cha miaka 10 ya ligi yetu. Huwezi kukataa kwa influence ambayo Djigui Diarra amekuwa nayo, sio tu Young Africans, lakini kwenye mpira wetu kwa ujumla amekuwa golikipa bora sana kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Achana kulingana na golikipa Coastal Union Ley Matampi, clean sheet 13 13 hadi hivi sasa. Je, jiulize Coastal Union wamefunga magoli mangapi kwenye ligi kuu Tanzania Bara? Lakini pia jiulize wamefunga magoli mangapi kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Young Africans katika kila rekodi wanashika nafasi ya kwanza. Kwenye msimu huu hadi hivi sasa wamefunga magoli 60, wanaongoza wao. Lakini pia imekuwa timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko timu zote kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo basi Young Africans ni Djigui Diarra na Djigui Diarra ndiye Young Africans, na hapa ndipo ubora wa Young Africans unapoanzia kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi iko imara zaidi. Tazama mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar, baada ya kufungwa wakaona hakuna haja, dakika zilizosalia watoe nafasi kwa magolikipa wengine ambao hawajapata nafasi, lakini tunaamini mechi tatu zilizosalia kwa Young Africans zitaamua golikipa bora ni nani atakayemaliza na clean sheet nyingi zaidi kwenye msimu wa 2023-2024.